Sijui, mi sijui, Mungu anisamehe, lakini sijui ni kaa alikuwanga na kansa ya huku chini. Alikuwanga anamwaga damu huku chini, kutoka huku chini. Mpaka daktari walikuwa wanatuambia lazima uvae mask ukiwa na yeye na uvae gloves. Hadi mi nikaanzanga kuogopa. Nasema sasa kwani hizi ni ugonjwa gani? Yaani unamuonea huruma lakini unashindwa hizi ni gani? Sasa mi ikabidi tu nizoee, navaa mask, gloves. Akimwaga hizo damu unapanguza. Damu ilikuwanga tu inamwagika tu. Si period. Tena ku period hapana. Damu tu inamwagika tu. Damu inamwagika tu. Inamwagika. Juu bado kwa hii pampa utamtoa. Hizo damu ziko hapo, hiyo choo yake iko hapo. Like ilikuwa tu disgusting. Sasa hiyo ugonjwa ikakuja. By the way ilikujanga tu kama stain ya damu kwanza. Natoka tu stain ya damu. Ah, mimi naona hii kitu ni normal. Itaisha. Stain ya damu, stain ya damu. Sasa ndo kuna tu day niliamka nikaenda kwa choo. Kwenda choo natoa manyama za damu. Na ni haja kubwa, si haja ndogo. Nimeenda choo natoa manyama za damu. Najiuliza hizi ni gani? Ai. Si mimi nikamflash tu nikaenda. Tena tena tu nikienda choo manyama za damu. As in sitoi yani nini yenye inafaa. Siendi choo venye inafaa. Naambia mum, sasa juu mimi sasa hakuna kenye nadu. Tabi sasa umenitolea hizo doo, mimi nifanye nini? Nianze maisha yangu. Jue pale ndaelekea. Juu hata mtoi wangu ndio huyu niko naye. Mamangu si bado tu unipeleka hivi. Ati pesa iko. Sasa pesa iko si utoe basi nitumie. Nichukue hata nyumba yangu hata nianze maisha. Nianze maisha yangu. Mimi nataka kuanza maisha ya kwangu. Niache kuishi na sister yangu. Unaona? Ati pesa iko, sijali pesa iko. Mimi sijui walai mkoro wangu alipelekanga wapi do. Ushaulizia pesa hadi ukakufa roho?
Wa, ulipata hana hata.
Hana do. Ushaulizia pesa ukakufa roho? Na juu sasa ni mamako utadu.
Hakuna.
Juu ni mzazi na pia yeye alikulea utadu. Mi hadi sasa nikamwambiangaje, kama hizo pesa hakuna we niambie. We niambie tu mi nijuange nilifanya free work. Na ujue do yenye nilikuwa najua nimeeka ilikuwanga imefika 160. Juu nilikuwanga nasunda do. Sikuwanga nataka kutumia pesa ujinga ujinga. So nikitoka huko hata nikirudi nilikuwa najua niko na pesa yani yenye nikikuja naeza nisaidia mahali, unaona?
Unaweza anzia hata kabizi. Mm.
Mi nikamuuliza tu siku moja, nikamwambia mama niambie aje kama do iko ama hakuna. Mi nikaange tu nikijua kama niko na do ama sina, unaona?
Mm.
Unaona ile umetoka majuu hadi ukae umetoka majuu. Yaani unakaa tu mtu mwenye ulikuwa tu Kayole.
Umebiti bado.
Hauna do, bado umebeat.
Mm.
Hadi una watu mabesti zangu wananiuliza, kwani rada? Mimi naitwa Diana. Naishi Kayole, nimezaliwa Kayole maisha yangu yote.
Yaani umezaliwa Kayole, ukasoma Kayole na pia hadi sasa hivi uko Kayole. Mhm.
Nimezaliwa Kayole, nimesomea Kayole, nimezalia Kayole na ndio mimi bado niko Kayole. Sasa tuko 2022. Beshte yangu ananionyesha kuna job ya, kuna watu wanaenda Qatar. Namuuliza Qatar si watu wanaendanga na do? Si hapana, hiyo ni free free. Unafika huko mnaenda Qatar, kuna unaenda Dubai. Kwanza nikaenda nikauliza beshte yangu mwingine, nikamuuliza wewe ushaisikia watu wanaenda Qatar bila do? Akaniambia iko lakini hizo ni job za Saudi. Wewe fanya nini? Wewe enda usikize alafu utaniambia. Nikamwambia si twende tujaribu. Akaniambia hapana, wewe kwanza enda alafu mimi nitakufuata. Wewe enda uone. Sio siku beshte yangu nikamuuliza huko tunaenda endaje? Akaniambia unabeba manguo juu tunaenda kukaa mwezi mzima. Nikamuuliza tena manguo ati juu lazima tukae mwezi mzima tusomeshwe vitu zenye tunaenda kufanya kazi huko kwa hizo kampuni.
Si mimi nikaeleza sister yangu, sister naye akakubali juu ya shida, akasema ah, wewe enda, mimi ndaangalia mtoi. Si mimi tukaenda. Kufika huko akaniambia beba ID na birth certificate. Sikufika huko, tunafikanga hivi kwa ofisi, unaambiwa kazi ni ya Saudi, kazi si ya Qatar ama hizo Dubai. Hey, nikamwambia wewe unajuanga venye Saudi watu wana dedi wewe. Unataka leo mimi niende ni dedi niache mtoi wangu, si ndio? Uzuri ofisi nayo akatuambiaje, kaeni tu ufikirie. Ukiona yani hauwezani, wewe utafanya nini? Rudi tu nyumba. Juu kazi tu ni za Saudi. Beste yangu akaniambia, sasa kushinda uende ukae mtaa na ndio hii job ya free, passport ni free na kila kitu. Uende ufanye wera. Juu kuna wengine pia wanaendanga wanatoka vizuri, wanatoka tu vizuri na do. Ai, pia mimi nikapiga hesabu mara mbili. Sai, acha tuende nalo.
Ukasema hata uende ubahatishe.
Sasa tukakaa hapo, by the way hapo kwa hizo shule kuna challenges, mnakula chakula zingine haziwezi.
Huku hivi saa shule iko huku hivi Kenya.
Shule sasa ilikuwanga hapa South C.
Mlikuwa mnafunzwa nini huko?
Huko mnafunzwa kuosha nguo na mashini, hizi washing machine, mnafunzwa kutumia gas, fridge, mnafunzwa yani mnafunzwa like hizi mambo za nini, house managing, ku manage nyumba ya mtu, kutumia vacuum, kutandika bed. Masomo zilikuwa mingi, caregiving, mnafundishwa venye unaweza lea mtoi.
Na mkufunzwa kuongea Kiarabu?
Mambo hapana, kuongea Kiarabu sasa hiyo utajulia mbele.
Hata hizo nini simple words za hata za kuoga maji.
Hiyo sasa tulikuwa tunafunzwa, unaambiwa salamu, hizo. So tukasoma, challenges za huko pia zilikuwa. Unajua huko shule kuna wenye wamekuja lakini wako na maboyfriend wako na do. Unapata mtu boyfriend yake amemtumia hapo 500, anaenda na kula machipo. Sasa yeye hakuli hizi za shule. Unatamani lakini unasema nini? Ai, acha tu tuzoee. Sasa tukazoea kukula tu hizo za shule. Tunakula, tunakula. Tukasoma, tukamaliza, tukapita exam by the way, tukaenda hadi hiyo nini, hiyo biometric. Tukaenda huko Nyayo House, tukachukuliwa fingerprint, tukafanya passport, kila kitu. Si mimi nikaenda home. Tukarudi home, tukaambiwa tutapigiwa si. Mimi simu yangu ikakujanga ikaharibika, nikakuwa mteja for like 3 months. Si pale ukienda lazima upeane namba ya mzazi, details za mzazi. Wakatafutanga namba ya mamangu wakampigia. Wakamuuliza kwani Diana ako wapi? Diana hana simu. Mamangu akamwambia Diana hana simu. Maybe umtafute kwa simu ya sister yake. Si tumetafuta Diana sana. Unajua Diana hata haikukaa mwezi alikuwa ashapata boss. Lakini sahii bado hajapata mwingine. Huyo alienda na mtu mwingine. Akamwambia sawa, nyinyi mkimtaka mumtafute kwa hii namba. Mi nikakaanga, nilikaa like 8 months tena ndo nikaitwa. Mi sasa nilikuwa nisha lose hope. Nikasema ah, mi hizo Saudi mi siendi.
8 months ni mingi.
Nilikaa 8 months. Nikasema ah, mi hizo Saudi mi siendi, mi nisha lose hope. Sasa naenda kufanya nini? Si hapa tu katikati hizi 8 months kuna job ilitokeanga tu hapo mtaani, walikuwa wanachukua mademu wanawapeleka Seychelles za hii Seychelles kuna job ya samaki. Si mimi nimeenda huko interview, usikie umepita interview vizuri, unajiona unaenda. Si tukapelekwa medical, kupelekwa medical mimi sijui ni shetani ama ni nini, napatikana na high blood pressure. Na huko sasa ilikuwanga so strict like ukipatikana na hiyo pressure yangu sasa ikushuka hiyo siku, ilikuwa tu high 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 high. So hiyo chance ikaendanga hivyo. Sasa hapo sasa ndo nika lose hope kabisa. Sasa si nikakaa 8 months inaisha hivi, napigiwa na agent anaitwa Grace. Akaniambia, Diana uko wapi? Nikamwambia mimi niko home. Nasemaje? Akaniambia nakutumia fare, kesho ufanye nini? Kuja kwa ofisi. Nikamwambia sawa, ndakuja. Si nikaenda. Kuenda wananiambia wewe unafaa unaenda medical.
Nauliza medical ya nini? Si medical tulifanya. Akaniambia hapana, sasa unafaa unaenda medical kubwa ndio sasa ufanye nini, uende usafiri. Nikamwambia sawa, mi sina shida. Akaniambia niishi huko tena, nikae kwa hizo hostel. Nikapiga hesabu nikamwambia mi siwezi ishi juu home ni hapa tu karibu, mi ndakuwa nakuja mkinipigia. Si nikaenda home nikarudi kesho yake tukaenda medical. Kwenda medical hivyo tena tu blood pressure ikanisumbua bado. Sasa wa Saudi pia niliona wa give up na mtu juu pia unajua walitumia pesa zao, hawezi taka pesa zao ziende free. Sasa hawaku give up. Daktari akamwambia huyu pressure yake si poa, lazima tuimonitor kwa wiki moja tuone kama itashuka shuka. So akaniambia nikuwe naenda kwa doki daily, ananipima inaandikwa chini. Na hao ndo walikuwa wanalipa, mimi sikuwa nalipa. Nilikuwa naenda kwa daktari wangu wa mtaa, anapima, naandika, napima, naandika. Ikafika next week hiyo Monday, nikarudi kwa nini? Kupimwa, wanasema ako sawa, pressure iko sawa. Si tuko na huyo agent namuuliza, sasa nimefurahi, sasa niko na hiyo morale. Na nauliza agent, sasa itakaa siku ngapi ndo niende? Akaniambia hadi hutakaa. Wewe enda tu home tutakupigia si. Hiyo siku sasa nilikuwa njaa. Agent ananiambia enyewe Diana unakaa uko njaa. Nikamwambia mimi niko njaa walai. Akaniambia wewe tufanyaje? Hebu tupitie hapa kwa hiyo hoteli nikubuy hata food ukule. Si tukakula, kukula, akanipea fare mimi nikaenda home. Kaka wiki, hiyo wiki ingine, Diana beba nguo, unaenda Saudi Friday. Walinipigia Monday, unaenda Saudi Friday. Lazima ukuje hostel uende medical ya mwisho, ufanye nini? Ndio uende. Si mimi nikabeba manguo siku mimi nikaenda, nikaambia mamangu, hadi pia niliwashtua tu, nikamwambia mimi nasafiri Friday, mimi nimeenda. Nikamwambia sister yangu mimi nimeenda, wewe niangalilie mtoi. Sister yangu akaniambia sawa. Si nikaenda. Kuenda we jua hiyo siku, kumbe hiyo siku ndo nasafiri usiku yake.
Sio Friday.
Si Friday. Walikuwa wananidanganya. Sasa nimefika hivi, wananiuliza umebeba kila kitu? Nikamwambia nimebeba kila kitu. Beba ID? Nimebeba ID. Sawa. Ujue mnatoka leo saa 7 za usiku. Ai, nikamwambia tena saa 7 za usiku tena si nini?
Si Friday.
Si Friday. Najua hiyo siku nikitoka sikuwa na viatu. Sikuwa na mapanti. Yaani mimi nilikuwa tu. Yaani zile vitu yani zinaweza kusaidia sikukuwa nazo, sikuwa na anything. Mimi nilibeba tu vitu zangu za kawaida. Hizo kidogo. Mimi nikabeba.
Ulikuwa unadhania utarudia?
Ni sijui sasa si ni Friday. Hadi mom na sister yangu akaniambia wewe tutakutafutia doa hata uende ubuy viatu smart. Wallahi sikuwa na viatu smart. Nikaenda saa 7 usiku. Nikasema bas. Sina anything. Mimi nikasema mimi naachia Mungu. Hiyo yenye niko nayo ndio mimi ndafanya nini? Nitabeba. Nilikuwa nimebeba kama monkey dog, monkey bag. Kadogo hivi, hizi tudogo tudogo. Nimepack tu vitu zangu hapo nikafinyilia. Najua ni best yangu jirani alikuwa amenisaidia. Hadi nilimtoka tu. Tukaendea medical ndogo ikaisha. Saa 7 ya usiku kafika. Masaa ni ya kuenda. Kama unataka kuambia mamako kwaheri, piga simu, mwambie mamako kwaheri mtoto. Mimi nikaongea na mamangu nikamwambia mimi naenda. Sasa mimi niende nijaribu, hata pia mimi niende nijaribu kama naweza pata hii do, hata at least pia sisi tuishi maisha yenye watu wengine wanaishi normal life. Ambia hata sisi tuishi normal life, sisi tuko tu. Kaniambia wewe sawa mtu wangu, wewe enda ujaribu. Na nikamwambia mokoro, wewe sasa kenye utafanya, utakujia mtoi. Utakujia mtoi akaange huko na wewe, mimi niende nifanye kazi. Siwezi achia sister yangu mtoi pia, juu pia ako na shughuli zake. Si mimi, si tukaenda tukafika, tulikuwa na dem fulani. Unajua sasa mkipatana kwa ofisi hata kama mkusoma pamoja, itabidi tu muongee.
Mko tu mabesi.
Tukakuwa mabeste. Beste yangu akaniuliza, tuko bado tuko kwa Uber tunaenda, akaniuliza, wewe unafeel aje? Nikamwambia mimi na feel nimeogopa, lakini mimi najua tu niko na Mungu, acha tu mimi Amenienda akaniambia yenyewe mashida zimetuandama, itabidi tu tuende tufanye kazi. So tukaenda tukafika airport tena tukapatana na mademu wengine. Sasa story imebamba.
Sasa uko hivyo airport JKIA.
Airport. Wakenya ni wengi, tunaenda Saudi, watu wanapiga mapicha. Kwa hiyo siku nilienda na simu ya sister yangu kadogo, utu tudogo, utu twa Safaricom tudogo. Tukaenda. Si tukafika. Sisi sasa tulikatiwa tiketi mbili na tulikuwa tunafaa kwenda Jeddah. Hatukuwa tunafaa kwenda Riyadh. Sasa agent alituchanganya. Sasa sisi tukapanda ndege mbili tukaenda hadi Riyadh. Sema kufika Riyadh, ushaona watu wanachukuliwa lakini wenyewe hamchukuliwi.
Wa, ilikuwaje?
Tumebaki wangapi? Wawili tu hivi. Watu, yani tumefika tu hivi sasa ile mnatoka. Unaonesha, unajua ukionyesha unaenda. Wanaonesha hao Waarabu sasa Kwa tenje ni huyu mnaenda. Watu wenye mlikuja nao wote wameenda. Mmebaki wangapi? Wawili. Mimi nikamwambia besti yangu, sasa hapa tutafanyaje? Juu hata hatujulikani. Huku hata hujui utaanzia wapi. Mimi nikamwambia aje, ai tunaenda kuongelesha hawa watu wako hapa. Unajua kwa airport kuna watu wenye wao sijui ni maasista na mando nini hao. Naenda kuwauliza. Unaongea English hawasikii. Wanakuuliza unasema nini? Kabidi niwaoneshe na sign, piga hii namba. Hizo shati za Saudi zinakuwa zimeandikwa namba ya agent. Mwambia this number, call. Akapiga, kupiga kawaambia, wakaambiwa tuko Riyadh. Si kidogo kidogo kijana mwingine tu hapo Mwarabu anakuja anatuchukua anatubeba. Anaenda kutukatia tiketi ya basi. Na saa hizo venye ulikula kwa ndege dakika ya mwisho hujakula tena. Tulikuwa njaa. Besti yangu ananiambia leo niko njaa na sina do. Mimi hata sasa hata tujui do ya huko inakaaje. Yaani ni first time hata hujui huko ni wapi utaanzia.
Hata ungekuwa na ya Kenya ungejua utaitumia aje.
Niambia niko njaa. Tunashindwa tuongeleshe huyu mtu aje hata tumwambie tuko njaa. Si tunaenda tukaenda katukati hizo matiketi za basi, tukapandishwa basi. Mungu naye ni mzuri aje. Mwenye alikuwa anaendesha hii basi ni Mkenya mwenzetu, mbaba. Akatuona. At first tulipanda tu basi tukae. Alikuwa anatuchekea chekea tu. Sisi sasa tukujua ni Mkenya, juu anakaa wauria wauria, kumbe ni Mkenya. Tukapanda basi tukaenda. Kuenda tukafika katikati ile, kumbe nikaona yenyewe pia kumbe kuna hizi vako za Kenya huko, mnafika mahali mnashuka, mzee, endeni mkoje, endeni mbai chakula. So wanabai watu wanakula, sisi tuko tu hapo tumeangalia. Hiyo ni stop ya kwanza. Stop ya pili ni kaa udere alitugundua hatushuki basi, si tumekaa tumelala tu. Akakuja akatuuliza, kwani nyinyi mnaenda wapi? Hadi tukashangaa.
Alimuuliza tu na Kiswahili.
Kiswahili, hadi nikashtuka. Unajua kama nilimwangalia, ushaistuka ukiona mtu anakuongelesha Kiswahili kwa nchi yenyewe. Nikamuuliza kwani wewe ni Mkenya? Akaniambia, mimi ni Mkenya mwenze, mimi na venye nimewaona hamyuko poa, mmekula. Juu umepata Mkenya inabidi ujiongee. Nikamwambia si hatujakula hivi venye unatuona, si tuko njaa vibaya sana. Akaniambia sawa. Hapo bado tumesimama. Si anaenda hivi kwa supermarket. Kaenda kwa supermarket akatubuyia hizo chakula za Waarabu. Sasa ni first time unashindwa hizi ni gani? Tunaonja, best yangu anasema hatuwezi kula. Mi nilikula, juu ni njaa, nakula na hiyo maji. Tukakula, tukakula. Yeye aliringa, lakini ilifika masaa ingine njaa ilimkaba, aling'ang'ana nazo zote. Si tukaenda na wewe jua kutoka Riyadh hadi Jeddah si ati ni distance kidogo. Imagine tulipanda gari saa 2 usiku, tulikuwa tunafika Riyadh saa 6 mchana.
Hii siku ingine ilikuwa inifaaje?
Ni far saa 6 mchana. Si tumefika, tukafika, akatuambia kaeni hapa. Huyo agent akikuja akapiga hiyo namba pia yeye, akamwambia wako hapa na Kiarabu, yeye ni kama amezoea. Akamwambia ni wako hapa kwa ofisi, wewe ukikuja utawao. Si Kidogo kidogo akatoka. Yaani huyo Mkenya alikuwa mzuri. Kidogo kidogo ametoka, kurudi, amerudi tena na chakula na utu soda. Tukakula tu, jana tulikula, itabidi tena tukule.
Mm.
Tukazikula tu. Hata hatukukaa, maagent wawili wakakam, wakatubeba. Si tukaenda kwa ofisi, kwenda kwa ofisi tukapewa hizo line za huko Saudi. Kaambiwa hii line chukua, in case uko na shida unafanya nini? Unapiga. Best yangu tukukaa tukakaa hapo like mimi nilikaa 10 minutes, nikaambiwa mdosi wako anakutaka. Nikamwambia best yangu walai tunaenda. Mimi hadi sijui naenda wapi. Lakini wewe baki na Mungu na pia hata mimi niende na Mungu. Acha niende na Mungu. Alikuwa Mombasa huyo dem. Huko Mombasa. Acha mimi niende. Wewe Mungu tu atusaidie. Mimi nikifika vizuri, niki access wifi nitakufanya nini? Nitakutext. Na wewe ukiaccess wa kwanza unitext. Akasema sawa, si mimi nikaenda. Wewe jua venye nilienda kwanza hapo kwa ofisi, kumbe boss wangu alikuwa amekata ticket kutoka Riyadh hadi Jeddah tena, nisipande basi.
Yes.
Nipande ndege, yani walikuwa tu wanajiweza, walikuwa tu mado. He, si mimi akaniambia wewe waambie umepanda ndege, usiwaambie umepanda gari. Nikamwambia sawa, haina shida. Si nikapelekwa, kupelekwa. Unajua Saudi, Mkenya ukikaa huko hadi sasa huyo Mkenya nilipata huko amefanya huko sijui ni miaka, aliniambia ni miaka 15, sijui kama ni ukweli kwa hiyo nyumba.
15 years.
Sasa sijui kama ni ukweli. Akaniambia akaniambia sasa kamuuliza kwani wewe ni Mkenya? Juu ni mweupe sasa hata akae Mkenya. Kamuuliza kwani wewe ni Mkenya? Ati mimi ni Mkenya wa Mombasa. Mimi ni Mkenya. Ambia sasa tukaingia. Kuingia sikupelekwa kwa boss wangu direct, nilipelekwa kwa bet mama.
Huyu ni nani?
Bet mama ni mama ya msichana.
Oh.
So nikafika, wakaniambia hapa si pali unafaa kufanya kazi, pali unafaa kufanya kazi as in madamu wangu ndo walikuwa tu wameoana na mtu wake. Sasa walikuwa wanabuy hizo vitu, hawajai kuwa na mfanyikazi, hawakuwahi kuwa na mfanyikazi. Ndio sasa alikuwa na anaenda abuy kitanda, abuy nini, as in abuy vitu za mfanyikazi, unaona? He. Si nikaambiwa utakaa huko siku 2 ndio utaenda. Hiyo siku nikafika. Kufika nikaambiwa wewe fanya aje, enda juu kwanza uoge, uvae nguo zingine, ulale. Nikakula, nilikula, ushaikula. Hiyo siku walipika chapati na mamchele hapo.
Ni kubus ama ni chapati?
Nikakula chapati. Sasa Mkenya alikuwa amewazoesha chapati.
Chapati ya Kenya?
Nikakula na nyama. Mimi hadi sikutaka kujua zimepikwaje. Si kidogo kidogo madamu wangu anakuja. Lakini sisema jina yake. Akaniambia mimi naitwa, alikuwa anaitwa kama mimi but si the same.
Mm.
Kuna venye yake inaitwa. So akanipenda tu na hiyo siku ya kwanza, unaona? Akaambia mamake, mimi napenda huyu msichana. Sika kwa hivyo akaniambia kesho nakukujia, lazima nikukujie. Akasema sawa. Venye ilifika kesho, venye walitoka job wakanikujia. Alikuwa na mimba. Tukaenda kwenda kwake. Walikuwa tu wanaishi wawili. Hebu imagine venye nilikuwa nimefurahi. Hakuna mtoto. Mtoto ni huyu mwenye alikuwa anazaliwa. Kufika, si nikafika, nikaonyeshwa room. Room yangu kila kitu ilikuwa mpya. Kitanda ni mpya, mattress ni mpya, bedsheet ni mpya, yaani kila kitu ni mpya. Akaniambia, akachukua hii bag ya monkey bag yangu. Akaanza kutoa hizo nguo, anatoa, anatoa. Ai, anasema no, these are trash. Unajua tu venye wao huringa, these are trash. Namuuliza, nashindwa huyu anasema these are trash na hizi ndo zilikuwa nguo zangu za kwenda mahali nikiwa mtaani. Huyu ananiambia nini? These are trash. Ai, si acha afungue hiyo nini ya manguo. Ananiambia hizi ndio nguo zako mpya. Yaani ushaona umeenda mahali ukaona ni kama umeenda paradise.
Ni kama umeenda heaven, uko paradise sasa.
Hey. Nimeingia hivi kwanza kabati ya juu mapanti ziko 34 mpya. Bra ziko hapo 5.
Viatu amenunua mpya, Crocs amenunua, slippers amenunua za kwenda mahali. Kila kitu. Unajua nikikuwa huko kwao alikuwa anauliza mamake, hebu mpimeni size ya mguu, hebu mpimeni urefu wa nguo, hebu mpimeni. Sasa mimi nashindwa, mimi najua wananishonea hiyo uniform.
Uniform.
Ati ile unafikanga tunapewa zile uniform kubwa kubwa, mimi sikupewa hizo ya kadama, mi nilipewa ile imenifit vipoa.
Za kadama.
Yaani kila kitu tu ilikuwa perfect. Nimeingia hivi kwanza, mafuta ya nywele iko hapo, shampoo iko hapo, toothbrush iko hapo, yaani kila kitu. Ushaenda mahali unaona kila kitu iko ready. Yaani wewe sasa ni wewe ufanye kazi. Nikaambia besti yangu. Besti yangu akaniambia, hiyo ni poa kama umepata hivyo. Kaniuliza, na ma uniform? Nikamwambia uniform niko nazo. Tena yeye alikuwa ananishonea uniform hizi zinakaa za madaktari. Hakuwa anapenda hizi za box box. Nikamwambia sawa, nikamwambia sawa. Akaniambia wewe sasa sisi tufanye nini, tung'ang'ane na kazi. Sio siku tu akaniita huyo madamu. Akaniambia mimi ndakuwa nakulipa mwisho wa mwezi, lakini haitakuwa inafika tarehe 1. Na tukishikwa mimi nakuongeza mshahara. Hivyo ndo wanasukanga watu hawa watu. Wanakwambia we ni mpoa, ikifika siku ya nini na kuongeza mshahara. Unajua sasa pia ni ile mara ya kwanza unajipea moral, nasema mimi natia bidii niongeze mshahara.
Ukijua itakuwa sawa.
Hadi sasa maisha hapo imekuwa mzuri. Yaani hadi ma-out ananipeleka. Unajua hizi probation hizi 3 months Maisha ni poa nini nini, mayoga hapo nakunywa. Hadi niwaambiaje mamangu na sistangu, mimi sirudi. Mimi naongeza contract, contract juu ya contract. Best yangu mwingine alikuwa amenanga mbele yangu ananiambia wewe utajua ujui. Aya, nikamwambia hadi haina shida. Contract juu ya contract. Ananiambia kidana, nikamwambia contract juu ya contract. Hii chakula yenye nakula hapa unadhani mimi naweza acha nirudi kwa mahangaiko? Siendi. Si tukakaa tu, tukakaa tu. Huyu madam hadi akazaa. Kuzaa sasa ikakuwa ni ile ushai, yani mimi pia napendanga tu watoto, unaona? Nilikuwa yani hao sasa huwezi beba watoi wao wale watu. Sasa mimi nilikuwa nafikiria venye mtu akizaa Kenya ni kama unaweza beba mtoi, huwezi beba mtoi. We kazi yako ni ufanye kazi za mtoi, ni ufanye kazi za nyumba na ni ikakuwa sasa yani ushaona ile love ya huyu madam kwangu ili grow very strong. Hadi alikuwa tunakaa naye ananiambia kitu inamsumbua. Ananiambia nyewe mimi siko sawa, kuko hivi na hivi, ananiambia nifanyaje. Mimi pia mimi najipea motisha, namwambia na unamuadvise. Unaona pia wewe sasa unaweza peana advice.
Unapea hadi boss wako advice.
Na muadvise, namwambia nini nini. Sikakuwa yani sasa hiyo nini imegrow. By the way, venye alizaa sasa ikakuwa tunaenda kuishi kwa bet mama. Huko sasa ni compulsory, lazima mtu akizaa mnaenda kuishi kwa bet mama for 40 days.
Kukaa kwa mamake for 40 days.
Sasa hawa watu sikuwahi jua ati mtu akizaa ni kama matanga inafanyika.
Ati?
Ushaiona mtu akizaa ni kama matanga ya daily. Ni sherehe daily daily daily, na wageni wanakuja hadi saa 7 ya usiku. Mnaamshwa. Sasa ikakuwa tumeenda hivyo kwa bet mama, tumekaa, akaniambia sasa ndakuwa nakuwa na wageni. Sherehe inafanywa kila Thursday. Na every day ujue mnapokea wageni, wale watu wanakuja kuona mtoto. Yaani sasa huko ni kama mimi nilikuwa naona ni kama matanga juu watu ni wengi. Ai, hadi nauliza huyu Mkenya. Sasa relationship yangu na huyu Mkenya ikaanza kukuja kuwa sa hadi namwambia, yaani ushai kuja kuona una trust mtu wenyu, unaona ni sasa ni kama ni sister yako kushinda watu wengine. Sasa nilikuwa hadi nikipiga story na madam namwambia, kukienda hivi hivi namwambia, unaona? Na ananiambia, oh, he, sasa kazi sasa yeye pia akakujanga kaanza kutake advantage na mimi. Juu Diana ni mpole, madam dem hafanyi kazi. Ni Diana amke, aoshe vyombo, afanye kazi za nyumba. Na ujue bado kazi za madam wangu zinaningoja na mtoto wake.
Ai, kumbe madamu wangu alikuwanga amenotice. Tena alikuwanga amenotice ikifika usiku, huyu madamu Kenya anasema yeye ni mgonjwa. Mbona ikifika usiku yeye anakuwa mgonjwa? Ama akiona bosi wake huyu madam, juu madam huyu dem mwingine bosi wake alikuwa anampenda sana juu venye alikuwa anapika. Akimwona bosi wake ati mimi ni mgonjwa, miguu zinauma. Madamu wangu sasa si akagundua. Ilikuwa inafika asubuhi tumeamka, juu alikuwa amezoea asubuhi tukiamka, mimi nilikuwa naamka na kunywa breko naanza kazi. Yeye inafika asubuhi ameamka, ni breko amepika anakunywa, lakini jua atakunywa breko hata 3 hours. Mimi nishamaliza, nishosha vyombo, nishachangamka. Yeye amekaa. Ni kama madamu wangu pia alikujanga akagundua akaona, huyu hafanyi mwingine vizuri. Ilikuwa inafika asubuhi sasa, madamu wangu anajua tu tuko kwa jikoni. Anaamka, mimi nimeamka, anakuja, umekunywa breakfast? Sawa twende, kuna kazi nataka unifanyie kwa room yangu. Imagine ukienda kwa room yako unajua ananiambia nini? Kaa chini.
Mchape story.
Walai, acha afanye ka. Ama ananiambia, toa hizo nguo za mtoto tuziangalie angalie. Tena tuzipange. As in, aliona ule ana take advantage na ni yeye peke yake ananilipa. Mamake anifanye nini? Anilipi. Sikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo. Kumbe dem aligundua. Juu alikuwa anakujanga kwa room ya madamu wangu. Either apate nimekaa tu namshikashika miguu ama nimekaa na natengeneza manguo. Kumbe anasikia vibaya. Sasa sisi 40 days ikaisha hizo sherehe zao, tukabeba gift zetu na nini na nini, tukarudi kwetu. Ikakuwa bwana madamu wangu anaenda job wapi? Riyadh, na sisi tuko Jeddah. Sasa madamu wangu akaniambia, nikakuja kugundua huko mabwana ni kama gold.
Kama gold.
Kama gold. Yaani huyo msee anaenda, huyo madamu hadi ako na stress. Sasa ni kama mtu ako na depression. Design hadi mimi alikuwa amenigeukia. Hiyo kitu ilikuwa inampea stress, mtu wake anaenda kufanya kazi mbali. As in sasa yeye ilikuwanga tu kushout, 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 kushout. He, hadi mimi nikaona huyu madam hayuko fiti. Hadi wazazi wake walikuwa tu wanaona hayuko sawa. Sikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, tukakuwa tu hivyo. Kafika mahali akakuja akazoea. Sasa tunaishi, akaniulizanga, sasa wewe unaonaje Diana, twende tuishi kwetu ama tuishingi tu hapa kwa nyumba yetu? Mimi nikamwambia wewe tuishi tu. Akaniambia najua upendangi huko juu huyo mwingine anakufanyianga nini, anakuachianga makazi. He, nikamwambia si ni ukweli? Akaniambia wewe tutaishia. Akasema acha nitachukua brother wangu tukuje tuishingi hapa pamoja. Si ndio? Sasa hapa kwa hii harakati ama brother wao madam wangu pia walikuwa wamezoea na mimi, design wakipata na mimi tunacheka, ni mastori, unaona. Sasa huyu mwingine kumbe sikuwahi jua anasikia vibaya. Ude mwingine sikuwahi jua anasikia vibaya. So kuna siku tulienda huko, kwenda huko bet mama, ude madam wangu akaniambia we oga, si tunaenda out. Na yeye hakuchukuliwa, unaona.
Akaachwa.
Akaachwa, tunaenda out. Si mimi nikapack vitu za mtoi nini nini nini, tukatoka tukaenda. Sasa uzuri ya huyo madam wangu pia tulikuwa tunaenda. Ashughuliki na mimi, ananiambia enda ziara zako, mimi naenda zangu. Wewe tutapatana baadaye. Bora tu usikose kushika simu nikikupigia tukienda nyumbani. He, sikakuwa sasa yani anaona ma out tunaenda, maswimo, manini, tunaenda. Huyu dem kumbe anasikia vibaya. Huyu madam akibuy manguo Shein ananibaia lazima. So kuna day fulani madam wangu alinibaia gift. Akaniambia nyewe una takingi vitu za mtoto wangu care vipoa, yani vitu za mtoto wangu zinakuanga safi nini kila kitu. Acha nimekubaia hizi vitu kukupea shukra. Alibaiwanga nguo ngapi? Nguo moja. Hapo madam wangu amenibaia uniform pair tatu, amenibaia nguo za home, amenibaia viatu, manini, yani hizi ma jewelry, manini. Sasa si ni ile tunafungua kwa room. Amebonda. Amenibondea aje? Mimi nikasema we bonda, we shida ni ya. Kumbe sikujua at my back, udem kumbe alikuwa anaenda kunigeuzia story. Kafika mahali sasa hadi ananiambia Ai, usikuwe unaacha madamu wako anakubuyia vitu. Jinunuliange, jinunuliange ndio muoneshe unawe. Juu sasa mimi naona huyu ni Mkenya mwenzangu. Mwenyewe anaweza kuwa ananiambia vitu right juu pia yeye amekaa huku sana. Ananiambia hawa watu watakudharau. Onesha madamu wako kichwa, muoneshe we ni kichwa. Kumbe mimi sijui ananiharibu. Ananiharibia kazi. He. Sasa madamu wangu pia alikuwa mtu wa mouthing. Ule anamwambia, anakuja ananiambia, si nani aliniambia nini nini. Hey. Hadi unasikia na madamu wangu ananiambia aje, hadi anaenda anaambia madamu wangu, wewe unaharibungi Diana sana na hizo vitu unamnunulia, haifai hivyo. Nikashindwa rada. Sasa kuanzia hapo sasa ndo vitu zikaanza kuchange. Sikuwahi jua huyu dem aliambia nini huyu madam, huyu madam akachange once. Ushaona tu ule mtu amekuchangia once. Alinichangia. Sasa ikakuwa ni kelele. Ikakuwa hadi ananirusha na vitu like ana ile respect yenye tulikuwanga nayo katikati yangu mimi na yeye. Yaani mambo ikakuwa worse. Worse kabisa. Ikakuwa worse, worse, worse. Sasa siku fulani sasa si ametoka kazi ndo sasa nitoke kwa hiyo nyumba. Ametoka kazi. Ila ametoka kazi akaniambia enda uwekele mtoto maji ya kuoga na kuja kumuosha. Huyu madam chupa za mtoto, si unajua hizi chupa za kunyonya za maziwa zilikuwa 4. Nikaenda nikaziekelea juu ya meza. Na unajua tunafanyangaje, akitoka job anaendanga kuosha mtoto. Akishosha mtoto, mimi nachukuanga chupa, nikishaekelea maji nini, yeye anaenda kuosha mtoto, mimi nachukua chupa naziosha, nikishaziosha ndiye anatumia. Hiyo day ndo nijue hapo kulikuwa na mambo ama kulikuwa tu na kitu aliambiwa. Alienda akachukua chupa akapea mtoto maziwa. Venye alipea mtoto maziwa, ananiuliza, hizi chupa ulikuwa umeosha? Nikamwambia madam, uliniambia nifanye? Akaniambia nilikwambia uwekele maji ya mtoto. Akaniambia, nimechukua chupa chafu nimepea nayo mtoto maziwa na uniambii. Nikamwambia mimi ndakuambiaje na nilikuwa jikoni, nilikuwa na prepare vitu za mtoto. Niekele maji mtoto aoge, niende kwa bafu ni prepare, nilete hizo vitu za mtoto za kumuosha, nieke towel, mafuta na kila kitu. Mimi ningejuaje? Si madamu achukuanga hiyo chupa na nigonga nayo. Mimi nikamwambia, hii ni ya mwisho. Mimi nimechoka. Hadi sasa imefika unanigonga, next time utanifanyia nini? Akaniambia sawa, akapigia brother yake. Akapigia babake. Babake alikuwa ameenda Dubai vacation. Akapigia babake. Akaelezea babake. Babake akamwambia chukua Diana umfanyie nini? Peleke home. Asitoke hapo mpaka nikuje. Si madam ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Hiyo siku si mimi nimeenda huko kwao nalia, anapigia huyu Mkenya. Diana ako hapo, ameamua naenda bado. Mimi niliwaambia mimi naenda, mimi sikai. Kama ni kelele mimi siwezi kaa. Juu sasa imefika mahali hadi mpaka unanirusha na chupa, hapana. Mimi ati Diana amekubali kurudi. Sasa ako na wasiwasi. Amekubali kurudi. Huyu Mkenya anamwambia bado amekataa tu, hata hataki kuongea. Diana ananitumia ma messages and mimi si reply. Mimi nimeangalia tu. Huyu baba akakuja. Akaniambia, Diana, nini iliendelea? Nikamwelezea, nikamwelezea, nikamwelezea. Babake akaniambia, acha nikwambie. Unajua msichana wangu hajai kuwa na mfanyikazi. Hajui kudeal na wafanyikazi bado. Hajai kuwa na mfanyikazi. So mwele, nikamwambia mzee, mimi nimefika mwisho kwa kumuelewa. Akaniambia unatakaje? Juu mimi hadi sasa nilikuwa nimechoka. Hapo ndio niko tu na 9 months. Nikamwambia mimi acheni tu nirudi nyumbani, nikajaribia ya Kenya. Mzee akaniambia wewe enda tutaongea. Si kesho yake kafika, mzee akaniita. Diana, mimi nimeona usirudi jenyewe bado home uko na majukumu. We fanya aje? We mimi nataka nikupeane kwa beste yangu, uende ufanye kazi huko. Alafu ukimaliza contract yako utafanya nini? Utaenda home.
Bado pia nikaona bado hiyo idea si mbaya. Juu ananipeana kwa besti yake na wanajuana. Baba yao mdemu hakuwa mbaya. Hiyo familia tu hawakuwa wabaya kama sio Mkenya. Huyo Mkenya ananiambia enda, enda, enda tu enda. Kumbe Mkenya at my back alikuwa anatakanga sister yake akuje afanyie huyu madamu wangu kazi.
Yeah.
Ha? Kaniambia wewe fanya nini? Wewe enda tu, wewe enda ung'ang'ane. Ah, mimi nikasema ni sawa, ni sawa. Nasema Mungu tu. Sio siku wakakuja wakaongea na huyo msee, huyo rafiki yake akanichukua tukaenda. Kumbe kwa huyo rafiki yake sasa ndio hell. Ushasikia hell of a place.
Kwani kulikuwaje?
Kulikuwa worse. Si mimi nikaenda. Kuenda at first wakaniambia mimi ndakuwa na take care ya mama yake. Mama yake alikuwa mgonjwa, like unajua huko Waarabu wako na maugonjwa tu mingi mingi, yaani unashindwa eh. Huyo mama sijui alikuwa na ugonjwa wa sukari, alikuwa na hii ugonjwa unono mingi, yaani alikuwa mzee, alikuwa hadi sasa anajiendea choo.
Obesity.
Unaona, nikaambiwa nakuwa namtekea na kulikuwa na Msomali. Huyo Msomali akaniambia, umekuja hapa kama uko na roho utakaa. Huyo Msomali ni wale walitorokanga wakaenda Saudi, wanaishi tu huko Saudi, wako na watu wao huko. Kaniambia kama uko na roho. Nikamwambia mimi niko na roho. Si nikaanza kufanya kazi, nikaanza kufanya kazi. Nalea lea shosho. Shosho pia si mrahisi. Shosho ni wale wa akili ni kaa pia iligeukanga. Ni makelele, makelele, makelele. Wee! Hadi sasa vijana wake wamemzoea. Wananiambia huyu ni kelele tu hivyo. Ni kama unajua ni mzee, akili pia imeenda. Sikakuwa shosho ni mgonjwa, tunaenda hosi. He? Ushaiona kama mtu ni binadamu mwenzako ni mzigo kwako. Tukaenda hosi, nikaambiwa sasa wewe utakaanga huku hosi na yeye kabla hadi afanye operation. Nikasema sawa. Wewe jua hapa kwa hosi ni mimi namwangalia, anajiendea choo, ni wewe unatoa kila kitu. Akienda kuoga ni wewe uko naye kwa bafu. He. Nikasema hata sijaifanya hii kazi, hii ni gani? Na usifikirie ati, unajua si unajua wanakula. Kuangalia mtu mzee si kazi rahisi. Kwanza hiyo anajiendea, unamtoa hizo pampa, unamfanyia nini? Akienda bafu unamuosha.
Hadi wewe unamuosha
Usiku haulali. Unamuosha.
mama mzee.
Hiyo ndio kazi yako.
Hadi akienda choo.
Hadi akienda choo. Sasa pia sijui, mi sijui, Mungu anisamehe, lakini sijui ni kaa alikuwanga na kansa ya huku chini. Alikuwanga anamwaga damu huku chini, kutoka huku chini. Mpaka daktari walikuwa wanatuambia lazima uvae mask ukiwa na yeye na uvae gloves. Hadi mi nikaanzanga kuogopa. Nasema sasa kwani hizi ni ugonjwa gani? Yaani unamuonea huruma lakini unashindwa hizi ni gani? Sasa mi ikabidi tu nizoee, navaa mask, gloves. Akimwaga hizo damu unapanguza. Damu ilikuwanga tu inamwagika tu. Si period. Ati ako period hapana. Damu tu inamwagika tu. Damu inamwagika tu. Inamwagika. Juu bado kwa hii pampa utamtoa. Hizo damu ziko hapo, hiyo choo yake iko hapo. Like ilikuwa tu disgusting. Yaani ulikuwa unafanya kazi yenyewe hata huamini. Yaani mi najiona nilikuwa mi ni mdogo, hii kazi si yangu. Unamtoa hizo. Yaani ilikuwa tu mbaya. Tukakaa hapo kwa hosi, tukakaa wiki mbili, tukarudi home. Kurudi home ni mimi namwangalia bado. Ule Msomali yako. Sawa jua huyu shosho alikuwanga mchoyo. Ushaona nyumba yenye chakula inaletwa na zinahesabiwa. Kama ni kuku zinahesabiwa. Kama ni nini zinahesabiwa. Mayai ni moja asubuhi. Mimi na Msomali sasa tunashindwa sasa tutafanyaje. Mchele pia haipikwi kama hajasema huyo mama, huyo shosho.
Wewe mwenye ulikuwa unaosha.
Lazima aletewe mchele awapimie.
Na unajua atatupimia glasi nusu na tuko mimi na huyu Msomali.
Mhm.
Msomali ananiuliza, utawezana? Naona wewe bado ni msichana mdogo. Mbona ulikuja hapa kwa hii nyumba? Nikamwambia sasa ni shida ilinileta hapa, mimi singekuja. Kaniambia hapa utawezana. Juu unajua Msomali yeye alikuwa amekubaliwa kubuy food yake nje, alikuwa anatumana. Alikuwa anabaingi maragwe, dengu, maziwa yake. Yaani huko kwa hiyo nyumba unajitegemea. Akaniambia si unaona mimi najibuyia food hapa kwa hii nyumba. Kenye wananipatia ni gas peke yake. Na imagine mimi naangalia mama yao. Hiyo ni kitu poa. Nikamwambia hiyo si poa. Ushaona chakula imejaa kwa fridge hadi zimefinywa hivi. Lakini hamwezi kula. Hamkuli. Na ikipatikana hakuna hata moja, pia ni stress. He. Sasa mi ikabidi nimeenda, hiyo walikuwa wanaishi ni ghorofa tu. Sasa huyo kijana wake mwenye alinileta hapo alikuwa anaishi juu. Mi nikamuonyesha aje. Sasa hii ni maisha gani? Hata hatukuli. Chai sukari pia hakuna. Unapata hata saa zingine hamkunywi hiyo chai, mayai hizo hakuna. Kana huyo kijana wake sasa akalenga lenga. Sasa pia mi nikaendelea kukaa. So ilikuwa huyu Msomali at times alikuwa ananionea huruma, at least ananipea food yake yenye amepika, unaona? Sasa huyu mama pia shosho alikuwa anaishi na vijana wake wangapi kwa hii nyumba? Wawili. Walikuwanga wanaishi hapo. Do you know this, hawa vijana wawili wataenda wabuy food nje, kama ni pizza ama ni hizi chicken nuggets. Wanabuy yenye inawatosha, waende wajifungie kwa hiyo room, wamalize kula, watupe box. Nyinyi wengine hawataki kujua kama mmekula, hamjakula, nyi muko. Udem akaniambiaje, juu sasa kuko hivi, itabidi usurvive. Si tukaendelea tu kusurvive. Unajua ni Msomali, anachukua unga, anaweka, tunapika anjera, tunapika na manyanya. Tunakula tu mimi na yeye. Kila siku, ushaikula chakula moja kila siku hadi ukasikia, he. Anjera, anjera, anjera na manyanya tu, mimi navumilia tu, tunavumilia, tunakula, tunavumilia. We. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, sikakuwa sasa hatuwezi kaa wafanyikazi wawili chini, mi nipande juu, mmoja abaki chini, sasa kwa kijana. Sasa kuenda huko sasa ndo disaster. Sasa huyu mzee mwenye nyumba alikuwanga amenipenda tu, unaona? Bibi sasa haimbambi. Watoto hawajui. Ushaienda kwa nyumba yenye watoto hawajui English, mama hajui English, hawaelewi kitu yote.
Mhm.
Sasa ni kama uko tu hapo peke yako. Sasa ilikuwa tunaongeleshana na science hizi siku za kwanza kwanza. Hawa watoto mimi naongea tu nao English. Ikakuwa watu hii pia wameanza kuongea si baba yao anabambika. Ananiambia Diana, tangu kuja hapa watoto wangu at least wanaongea English, wana improve, unaona? Hadi watoto walikuwa wanakuja wananiambia tufundishe homework nini hizo za English. Na kumbe mama habambiki. Mama anataka sasa ni yeye tu, ikuwe tu ni yeye. Si ikakuwa sasa ni unaamka asubuhi, kwa imagine nilikuwa naamka kwa hiyo nyumba asubuhi, madamu amechukua sukari ameficha kwa room,
Hadi anaficha sukari.
sukari, anachukua majani anaficha kwa room. Ukienda jikoni, kenye iko hapo ni mayai na maji. Kubus pia ikiletwa na mkate anaficha kwa room. Ni anatolea watoto wake asubuhi, anazirudisha huko. Sasa hapo sasa ndio hii ugonjwa ya nini ikakuwa ina grow tu juu ya njaa. Si mimi nafanya tu kazi zangu na ujue saa hizo anakufanyisha kazi, anakuambia panda ngazi. Ushaiona mtu anakuambia upanguze ceiling ya nyumba ya juu?
Chimney.
Achana hiyo hizo mataa, hizi ni ukuta, si unaona hii ceiling ya juu ya nyumba.
Eh. Eh.
Ati upande ngazi upanguze hadi kuing'are. Si mimi nafanya tu hizi kazi, nafanya tu hizi kazi, nafanya tu hizi kazi. Siku moja mimi nikasema, mimi imenichosha. Na ujue akipika lunch, atapika rice mingi. Rice imepikwa tu imejaa sufuria. Lakini atakuwekea hata vijiko nne utu tudogo. Haina nyama, haina anything.
Kwambie kula. Alafu unaona hao hawakuli sana, watakula hizo chakula washikeshike, amwage. Na wewe unaona chakula amekuwekea. Atachukua that food amwage, aeke kwa takataka. Azimwage ndo usifanye nini, usiende kwa takataka kuchukua ukule. Juu anajua hataki ukule, yaani anataka hiyo yenye amekuwekea ndo ikutoshe. He, mi nikaendelea nikaendelea, ndo sasa ikafikanga hapo mahali sasa, sasa hiyo ugonjwa ikakuja. Ili by the way ilikujanga tu kama stain ya damu kwanza. Natoka tu stain ya damu. Ah, mi naona hii kitu ni normal. Itaisha. Stain ya damu, stain ya damu. Sasa ndo kuna tu day niliamka nikaenda kwa choo. Kwenda choo, natoa manyama za damu. Na ni haja kubwa, si haja ndogo. Nimeenda choo natoa manyama za damu. Najiuliza hizi ni gani? Ai, si mi nikamflash tu nikaenda. Tena tena tu nikienda choo manyama za damu. As in sitoi yani nini yenye inafaa. Siendi choo venye inafaa. Natoa manyama za damu, manyama za damu, manyama za damu. Najiuliza ni nini? So nikakaa hivyo wiki 2. Ndio nikasema nika confront. Mi unajua tena sana sana nilikuwanga na best yangu. Tulikuwa tunaongeanga sana. Nikamconfront nikamwambia aje. Mi venye naenda choo haiko sawa ni madam. Ndiye akaniambianga we fanya nini? Enda uambie boss wako. Uone kama atakupeleka nini? Hosi. Si ndio tukaenda, alafu huko huwezi enda hosi kama igama yako haiko active. Lazima angeenda anini igama yangu aeke kwa jina yake. Kama huna hiyo ID yao hauwezi enda hosi. Huwezi saidika. Sikabidi tena ningoja nitengenezee. Tena achukue details kwa ule boss wangu mwingine ndiye afanye nini? Anitengenezee. We sikatengenezwa, tukaenda hosi. Kwenda hosi akaambiwa huyu msichana hakulangi, hapatangi food ya kutosha, like ulcers zake zimekuwa, zimegrow mpaka sasa anatoa tu damu kwa mwili. He, huyu baba akaniuliza kwani hukulangi? Nikamwambia mi naogopa. Juu acha nikwambie Saudi, mama akisema amesema. Si kama Kenya ati baba ndio kusema. Huko ni wamama ndio kusema. Akisema amesema. Na ni hivyo itakuwa. Hakuna kenye baba atafanya. Mwambia mimi nakulanga lakini si ile mzuri. Siwezi enda kumchochea. Siwezi chochea huyu mama juu pia utachochea huyu mama nao ni bibi yake. Si wataenda wapatane huko, utajua ni nini wataongea wakufanyie. Hauwezi jua. He, akaniambia sawa. Saa kwanza sasa utakuwa unakula vizuri. Si tukaenda akanibuyia, nikapewa madawa hapo, zingine za kuinsert, zingine za kumeza, za kukunywa. Si mimi nikakunywa hizi madawa, nikakunywa hizi madawa, ugonjwa haishi. Bado ni the same same thing. Nikienda tu choo ni hizo manyama, ni hizo manyama, ni hizo manyama. He, si nikaambia huyu boss wangu sasa akaniignore kabisa. Ushaona mtu amekuignore? Nikaambiwa pigia ofisi. Kupigia ofisi wananiambia sasa sisi tutakusaidia aje? Mimi hakuna venye naweza kusaidia, we ng'ang'ana tu. Unajua ofisi tena niliona ukishafika Saudi ofisi hawakushughulikii, wanakuachanishanga hapo.
Nakuwa tu ni wewe na Mungu wako.
Ni wewe na Mungu wako. Hata hao mademu wanaendanga huko wanadedi si ati wapigiangi ofisi. Wanapigianga ofisi but wanawaignore. Juu wanakuignore wakisha juu hiyo tu, huyo tu ndo mtu anaweza kusaidia huko. By the way kuna huko watu wenye wanarudishwa kwa ofisi, mnapelekwa mnapigwa na unarudishwa kwa boss wako. Kwa ofisi unapigwa na ofisi ndio inafaa ikusaidie.
Sasa hao agent.
Unapigwa huko na wanakurudisha kwa boss. Niambie siku ingine utapiga hiyo ofisi unataka kurudi huko. Si unajua tu huko ni vita, hauwezi. Sasa mimi nilikuwa napiga ofisi yangu ya Kenya. Napiga ama na text. Nikiwa text wananiambia, ai we ng'ang'ana, si wewe ndio ulitaka kwenda huko, ng'ang'ana. Nikamwambia sasa ning'ang'ane na mimi na dedi, surely. Juu hata first thing kwanza, rule yenye walifanya ni niliuzwa kwa mtu mwingine, nikawapigia simu waingilie kati. Hawakufanya nini? Hawakufanya anything. Ati wewe enda tu ufanye nyumba kwa hiyo kazi, of which ni mbaya. Ule msee unajua hata ukidedi atauliza huyu msichana ulimtoa wapi?
Sasa mimi msichana nilimpata tu juu ana anything yangu kunihusu, hakunitoa kwa ofisi first thing first, nilipeanwa kwake. Unaona? Na Mwarabu ni ule ule, akisha kufanya kitu mbaya hajali. Yaani wako na roho shetani design, hata akikuua hajioni kama ni kitu. Hapo sasa ndo niliboekanga na ofisi. Juu hawakusaidii, hawakufanyii kitu yoyote, unaona? Unaenda huko, nikawauliza, hii kuuzwa yenye nauzwa si riski, ati si riski. Nikawauliza, juu nishakaa 9 months, tena naenda kuanza contract. Ati hapana, huwezi anza contract. Nikawauliza, siwezi anza contract. Mbona msichukue namba mpigie huyu mtu mwingine, mumwambie huyu dem hawezi anza contract. Na kwanza unafaa kumrudisha kwa ofisi, umchukue venye inafaa kwa ofisi. Ndio kitu kimfanyikia tunajua wewe ndio uko na yeye. Uko na yeye. Wakanyamaza, wakaanza kuniambia, wewe jua venye utafanya, sijui nini, si mimi nikachana nao. Hiyo time nimekuwa mgonjwa nawaambia, hakuna kenye walifanya. Besti yangu akaniambia, chukua hii namba ya ofisi ya watu wa Saudi upige, unaweza fanya nini? Unaweza saidika, hata unaweza enda wakupeleke. Kupiga hiyo pia hawashiki simu. Mimi nikakaa tu, nikaendelea tu na hizo damu zangu, mimi nikakaa nikakaa. Ikakuwa siku fulani mtoi sasa ndo sasa ikuje sasa mambo sasa ndo nirudi home. Ikakuwa siku fulani mtoi amefanya nini? Amepoteza bangle hizi za gold. Sasa sijui mama aliona ni kama nilichukua bangle nikaficha. Mi sijui anything inaendelea. Unaona, juu pia Kiarabu sikuwa naelewa ati ile sana. So walikuwa wanaongea lakini sielewi.
Nasikia tu ya juu juu.
Juu baba alikuwa anatokanga job kitu saa 8, anakuja anaenda na doze. He, si ametoka job ameenda amekula amelala. Ikafika kitu saa 11 hapo. Wananiita, Diana, kuja. Nikaenda. Kwenda mama ananiambia aje, bango limepotea, umeona? Nikamwambia mimi sijaona bango, juu hata sijaivaa bango, mimi sivaangi hizo vitu kwa mkono. Ananiambia, oh, nataka uende na watoto kwa takataka. Uende uingie hapo ndani utafute nini? Utafute hiyo bangle. Nikamwambia mimi siwezi ingia kwa takataka niende nitafute bangle. Unaona mimi ni binadamu kama wewe. Ndaendaje kuingia pale mapusi zimejaa na vitu za binadamu, niende niingie hapo nianze kutafuta. Ati si utavaa mapepa? Nikamwambia hapana, siendi na siendi. Akaniambia sawa, huendi, acha bwanangu amke, wewe utajua hujui. Nikasema sawa, kenye atafanya afanye. Na mimi nikajipea courage, nikasema siogopi, juu nikiwaonyesha nimeogopa wataona ni kama mimi nimechukua kitu nikafanya nini? Nikaficha. Nikafanya mimi nikakaa. Si baba akaamka kitu saa 2 nikaitwa. Akaniambia, Diana umeniibia. Nikamwambia mimi sijakuibia. Mimi sijui hata hiyo bango inakaaje. Ati jua kama umeniibia, ujue mimi nauanga watu. Nitakuua na nikutupe na hakuna kenye watu wenyu watafanya nini? Watafanya. Nikamuuliza, uniue unitupe, mimi nimeiba bangle. Ati wewe jua tukikupata na hiyo bangle na kuua nikutupe na hakuna kenye mtafa. Nikamwambia sawa, haina shida. Si ni ile tunaendelea kutafuta, si nimeenda chini nimerudi. Kurudi hapo kwa room yangu, wamescatter everything. Ushaona umeingia mahali kila kitu tu imescatter. Kila kitu imescatter, imescatter. Yaani hakuna pale kuko sawa. Manguo zangu wamerushanisha na huko. Walikosa nilikuwa naona nikawa naona ni mimi nimeiba hiyo bangle. Ai. Si mimi nikarudi nikapangisha vitu zangu, nikarekodi hiyo video, nikatumia nani? Nikatumia mama yangu. Mama yangu hiyo siku nampigia yuko online. Kulikuwanga na chali fulani tulikuwanga tuna date. As in ukiwa Saudi kuna kuanga na hizi dating za simu. Tulikuwa tuna date za simu. So yeye alikuwa Kenya, mimi nilikuwa Saudi. Like tulikuwa tumependana sana. So nikasema acha nimpigie nione kama ako on, apigie mama. Juu hivyo venye mtu asha kuthreaten, hauwezi jua ni nini next watakufanyia, unaona? Nikampigia, nikamwambia wewe fanya aje, pigia alikuwa na namba ya mamangu, nikamwambia pigia mamangu sasa hii, mwambie kuko hivi na hivi na hii, na yeye pia hata kutake time.
Akapigia tu mami hiyo saa through call ya Kenya. Akamwambiaje, pigia mtoto wako sahi sahi ni kama kuna shi. Mamangu akapiga, akanipigia hadi nalia. Mamangu ananiambia ni nini? Sasa mamangu akaniambia, nyewe mtoto wangu kama unaona kumekuwa kunoma, we fanya nini? Rudi, usikae hapo. Ama toroka kwa hiyo nyumba. Nikamwambia mama, mimi siwezi toroka. Ndatoroka niende kwa nani? Na Saudi ukitoroka upatikane ni deportation. Deportation ukienda ujui utakaa huko miaka ngapi ndio urudishwe kwenyu. Nikamwambia mama, mimi sitoroki. Acha tu nikae nione venye kesho wataamua na mimi. Wataamua na mimi. Si mimi niko tu hapo hivyo kwa room nimetulia. Kidogo kidogo nasikia mtoi analia. Nikaitwa. Kwanza si wewe umeiba hiyo? Nikamwambia mimi sijaiba hiyo kitu. Mimi walai mimi sijaiba hiyo kitu. Ati sawa, we rudi. Nikarudi. Sasa kuanzia hapo tena tena sasa ndo mateso sasa ilirudi zaidi. Sasa si bado tu niko hapo tu. Inakuwa sasa unanyesha hawakununulii pads. Unaambia madam, madam pads zimeisha, ati hakuna pesa. Si hatuna pesa. Pads ya nini? Naambia madam, hata saa hii venye unaniona niko kwa period, nitatoka kwa nguo. Ati haina shida, hakuna pesa. Ukiambia baba hakuna pesa. Sasa like ile roho yao ambayo wameniekea, chakula ukuli. Yaani mambo inafanyika tu kwa hiyo nyumba, madharau unaonyeshwa, watoto wanakutukana. Wifi wakanizimianga, ikakuwa inabaki nalipa na by credit. Kuna mtu alikuwa ananibuyia credit ananitumia kama message. Juu alikuwa anafanya kazi nje. Ananitumia kama message naeka ndio naweza ingia neti niongee na watu. Beste yangu akaniambia aje, we fanya aje, we tu we rudi kwenyu. Juu sasa ona kama ushaanza kutoa madamu haja kubwa, unadhani next ni nini kama si kifo yako? Si siku moja utaamka upate tu umededi. Utaamka tu ujipate tu wewe ulishakufa. Juu hata wakushughulikii, haukuli, hata heri ungekuwa unakula na wanakufanyia hizo vitu, lakini haukuli na bado unafanya kazi. Ati hapana, wewe fanya aje, hata usipigie agent, kuta huyo mzae tu, we mwambie we unataka kuenda kwenyu, huwezi. Juu utadedi. Mi ananiambia mimi venye naona tu sasa wewe tutakupata tu umededi. Juu venye hivi venye wanaendelea si poa, kama hadi pads wakununulii. We niambie utasurvive aje hapo hiyo mwaka moja nayo imebaki. Utasurvive aje? Na si ati watakupenda leo na kesho, waezi. Juu wanaona sahii ni kama we ni adui. Si hiyo siku nikajipea tu courage. Tena nikakuta mzae, nikamwambia mimi venye kuko, mi nimechoka. Mi sidai kufanya nini, sidai wera. Sitaki job walai, sitaki kazi. Juu hadi ule Mkenya mwenye alikuwa kwa ile nyumba, hata kama alikuwa mbaya, nilikuwa namtext namwambia enyewe mi kenye napitia kwa hii nyumba si poa. We ongelesha hadi kama ni huyo boss wako atakuja kuongelesha huu wangu, mi niende. Lakini sasa pia yule ako na roho mbaya na mimi, alikuwanga anani ignore. Unaona? Mi nikafanya nini? Nikamwambia tu huyo mzae mimi acha tu mi niende kwetu, mi sitaki kukaa hapa kwako. Mi nimechoka na hii nyumba, yaani sitaki tu kitu yoyote ya hii nyumba. Ati basi, ati kaa tu, nikamwambia hapana, sikai, mi naenda. Hata kama utanikata kwa mshahara yangu, haina noma. Mi nataka kurudi kwetu. Juu hakuna haja nikufia hapa, na mimi ndio tegemeo ya mamangu na babangu, unaona? Hao ndo wananitegemea. Na mtoto wangu nani atamwangalia? Kama nikamwambia tu bado mpaka saa hii naenda choo haja kubwa natoa hizo manyama za damu. Haujai nishughulikia mpaka saa hii. Tena bado unaniambia nike ati basi tutakushughulikia wewe ndio. Nikamwambia hapana, mimi nataka kuenda. Akaniambia sawa, kama umeamua ni sawa. Ni sawa. Sio story kesho hivyo hiyo usiku. Sio usiku, kesho yake asubuhi nimeamka, madam ameamka kwanza ananiambia Diana kuna mkate hapo, ndio hiyo tumekuwekea majani nini. Ushaistuka.
Wakaanzia kuchapa nini? Reverse psychology.
Hadi namwangalia, namuuliza ni mimi unaambia ama kuna ati ni wewe? Aki Diana, pole kwa vitu zenye tumekuwa tukikufanyia. Hata mimi nimekuambia unasikia hadi hiyo siku ndo nilikulanga popcorn mara ya kwanza kwa hiyo nyumba. Naona ni hadi ananiambia go rest. Na sikuwahi pumzika. Nilikuwa nafanya kazi kutoka asubuhi nalala saa 7 za usiku. Ama anaweza kuamsha hata hiyo saa 7, amka uende uanze kuosha manguo. Na ni washing machine ilikuwanga hii ya manual. Sijui kama unajua hii ya manual. Unaosha, ukishaosha tena uzikamue, tena uzikaushe. Haioshi, haifanyi zote. Nikamwangalia hiyo siku lunch kwanza chakula mchele imeletwa in full mingi. Hadi nikabidi nimuulize kwani ni nini inaendelea? Akaniambia hakuna. I've changed, I've changed. Nataka nikuwa mzuri kwako, nimechange. You're like my sister. Nikajua hapa, hawa ni Kiswahili wanafanya nini? Wananipiga. Nikasema acha tu. Yaani best yangu ndiye alikuwanga tu. Ushaikuwa na best mwenye yani ni console, yani lazima tu muulize. Nikamuuliza. Hawa watu wameanza kuwa wazuri hivi. Akaniambia nini? Usiingie box. Wanakuingisha box, ufanye nini? Usiende. Nikamwambia mimi siwezi. Hiyo siku akaniambia hata sasa tutakupeleka kwa ofisi, tuandike contract mpya, ukue like uko under ofisi, sasa uko under sisi. Unaona? Juu mimi sikuwa under ofisi kwa hiyo nyumba, nilikuwa under wao. Juu hawakunichukua kwa ofisi, walinichukua. Kaniambia usiingie box, hao watu wasikupime akili. Wewe waambie wewe unaenda na unaenda. Juu the moment umeingia tu box hivi mkaenda mkarenew contract, hapo ndo mateso yako inaanzia. Hapo sasa ndo mateso itaanza tena vizuri. Sasa ile tu strong, achana na hii. Mimi nikamwambia tu mimi naenda. Si mzee anapatanga pesa, analipwa. Kanionyesha aje? Utaenda ni sawa, mimi siwezi kukata, siwezi kukataza. Mimi nikapigianga mokoro wangu nikamwambia aje, mam, mimi narudi. Mamangu, kila mtu akaniambia, hadi sister yangu akaniambia, wewe fanya nini, wewe rudi. Wewe kuja tuteseke Kenya venye tumezoea. Tumezoea, hata tulikuwanga tushazoea maisha yetu. Si ndio mimi tukakaa ikakuwa like one week, next week narudi Kenya. Nikakaa nikakaa ikafika hiyo siku ya kwenda, sikukula by the way, nilipewa advice, nikamwambia usikule hizo chakula, mwaga. Juu unaweza kula ufike kwa ndege ufike kwenyu ukiwa umededi. Hiyo siku sikukula, nilifanya kazi ya kupack vitu zangu hivyo tu, ikafika masaa tukaenda airport, mi nikapanda ndege nikarudi. Sasa kurudi, mamangu, unajua nikienda sikukuanga na account by the way, hata ya KCB hizo mi sikuanga nazo. Nikaambianga mamangu, enda ufungue account, ndakuwa nakutumianga pesa hapo. Mi nikaenda nikafungua account. Venye nilienda nikafungua account, sasa si nilikuwa naambia mama, wewe chukua fulani, save fulani. Hiyo time hadi nikaekanga mtoi wangu chuo. Chukua fulani, save fulani. Mamangu sasa ile juu yenyewe mimi nilikuwanga nimetrust mamangu na juu yenyewe mamangu hawezi nifanyia ufala. Nikampea, ikakuwa tu anaeka anaeka anaeka. Sasa nimerudi namuuliza mum, juu nilikuwanga nakutumia doo, hizo doo zingine rada? Mkoro wangu sana ananionyesha tu pesa iko. Shaonyeshanga tu ile pesa iko. Pesa iko. Ah, si mimi najua pesa iko. Akaniambia juu umerudi, kwanza acha tushughulike matibabu ya kwako, tujue venye utapona uache kwenda choo ya damu. Sasa akanishughulikia, baadaye nilifikanga Nairobi, venye nilifikanga huku, sister yangu akanibeba, kesho yake tukaenda kwa mokoro huko na ati tutakushughulikia wewe usijali.
Sister yangu akamuuliza, mama uko na do? Akamwambia mimi niko na pesa, pesa iko. Akamwambia sawa, kama pesa iko ni sawa. Sasa si nikatibiwa, dawa za kienyeji ndo nilitumia. Nilienda dawa za kienyeji ikanisaidia, nikarudi normal. Nikaendelea kukaa. Sasa mimi kwa akili yangu najua niko na do, na nilikuwa nafaa nimekaa 1 year 6 months Saudi. So si nilikuwa nimeka pesa yangu ndatoa hii mwaka mwezi wa 5. Sasa nikaambia mokoro, juu si mtu anaweza ngatoa do hata kama ziko locked, unaweza kuna tu venye unaweza fanya uzitoe.
Eh, mm.
Kaambia mam, sasa juu mimi sasa hakuna kenye na do. Tabi sasa umenitolea hizo do, mi nifanye nini? Nianze maisha yangu. Jue pale ndaelekea. Juu hata mtoi wangu ndio huyu niko naye. Mamangu si bado tu unipeleka hivi. Ti pesa iko. Sasa pesa iko si utoe basi nitumie. Nichukue hata nyumba yangu hata nianze maisha yangu. Mi nataka kuanza maisha ya kwangu. Niache kuishi na sister yangu. Unaona? Ti pesa iko, sijali pesa iko. Mi sijui walai mkoro wangu alipelekanga wapi do. Ushaulizia pesa hadi ukakufa roho?
Wa, ulipata hana hata.
Hana do. Ushaulizia pesa ukakufa roho? Na juu sasa ni mamako utadu.
Hakuna.
Juu ni mzazi na pia yeye alikulea utadu. Mi hadi sasa nikamwambiangaje, kama hizo pesa hakuna we niambie. We niambie tu mi nijuange nilifanya free work. Na ujue do yenye nilikuwa najua nimeweka ilikuwanga imefika 160. Juu nilikuwanga nasunda do. Sikuwanga nataka kutumia pesa ujinga ujinga. So nikitoka huko hata nikirudi nilikuwa najua niko na pesa yani yenye nikikuja naeza nisaidia mahali, unaona?
Unaweza anzia katika bizi. Mm.
Mi nikamuuliza tu siku moja, nikamwambia mama niambie aje kama do iko ama hakuna. Mi nikaange tu nikijua kama niko na do ama sina, unaona?
Mm.
Unaona ile umetoka majuu hadi ukae umetoka majuu. Yaani unakaa tu mtu mwenye ulikuwa tu Kayole.
Umebiti bado.
Hauna do, bado umebeat.
Mm.
Hadi una watu mabesti zangu wanaanza, kwani rada do ni naonesha nyi tulieni tu mi niko na do, unaona?
Mm.
Lakini sasa kwa akili yangu najua sina do. Nauliza mama, kwani ulifanyia nini do? Do zangu ulipeleka wapi? Hasemi reason, lakini hana do. Mi hadi ni hutoka tu huko ni umbondea, hadi namwachia mtoi. Namwambia sasa, wewe una expect mimi maisha yangu iende aje sahi? Sina do, sina job. Ndo nimerudi, hakuna kenye niko nayo. Unaona, nitaanzia wapi na nitaelekea wapi? Mtoto wangu namfanya aje? Mtoto wangu hadi wala hayuko chuo, juu sina do.
Maisha sasa imekaa hivyo.
Imekuwa hivyo. Mi nikamwambia, sasa kabla tu ungeniekea pesa zangu vizuri, hata nikuje yenyewe nijue venye nafanya. Wewe umemisuse do zangu. Mbona umechukua do zangu uka misuse? Hey, mamangu haongei. Ushaona mzazi haongei. Amenyamaza. Hiyo siku mi ni hutoka tu, namwambia we fanya aje? We kaa na huyo mtoto. Mi sitaki huyo mtoto. Juu sasa hata huyo mtoto sasa nikimchukua nitampeleka, nitampea nini? Tutaenda kukaa wapi na yeye? Nimeonyesha we fanya aje? Kaa na huyo mtoto. Sina do, sawa. Umekula hizo do ni sawa. Kaa na mtoto, mi nimeenda. Nikakuja Nairobi. Nikarudi kuishi na sister yangu tena. Imagine. Tena nimeanza tena zero. Sina kitu yoyote, sina anything. Hadi wale mabeste zako mlikuwanga mnaongea nao kwa tenje wananiuliza, kwani Diana do yako ilienda wapi? Mi nawapiga tu Kiswahili juu bado pia huwezi taka kuaibisha mzazi. Bado ni mzazi.
Mm.
Mzazi ni mzazi. Mi naonyesha nini?
Nyinyi tulieni tu, mi niko sawa.
Kuna mtu anakutazama kwa hii video, ukitaka kusupport aje?
Mi naweza tu taka ni support kimaisha. Yaani hata tu niweze kukaa kwangu, nichukue tu mtoi wangu, yaani niishi tu maisha yangu, hata kama ni kabiashara, niweze kupata tu hiyo biashara, yaani niweze tu kujisupport, unaona, kimaisha. Juu enyewe sahii hakuna venye naweza jisupport.
Uko
Inabidi tena tena sasa inabidi narudi ile mboka yangu ya kitambo. Kitu yenye sikuwanga nataka kurudi.
na ni noma sana.
Inabidi nirudi.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0707 97 49 14.
0707 97 49 14. Utairudia tena?
0707 97 49 14.
0707 97 49 14. Italeta jina gani?
Naleta Diana Anyango Sirawa.
Diana. Shukran sana Diana. Kupitia stori ya maisha yako, kwa kweli tumelearn vitu mingi na tumejua mingi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Haikuwa tu story, imekuwa tu mafunzo kubwa. Na mimi hapa hivi ningewasihi wapenzi watazamaji, wametazama hiyo video mkafikia hadi hapo hivyo, na waomba support yenu kwa Diana. Hiyo namba iko hapo hivyo kwa screen, nimeiandika Diana. Hiyo namba iko hapo hivyo ni ya Diana. Na waomba, namuombea Diana kazi. Kama uko na kazi, please pea Diana. Na pia kama uko na support yenye unaweza msupport aweze kuwa na nyumba yake na support aweze kupeleka mtoto wake shule, Mwenyezi Mungu atakubariki. Na pia kama uko na support yote yenye anaanzia kabiashara, maybe hujabarikiwa sana but uko na kidogo, hata kama ni 20 bob, 50 bob, 100, mchangie tu chochote ili aweze kuanzia maisha, ili asirudi ile maisha alikuwa anaishi ya kitabu na ile kazi alikuwa anafanya ya kitabu yenye ilimuweka na iliweka maisha yake katika hatarini. Na waomba support yenu kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo chini. Kila siku katika hii channel tuna change life ya mtu mmoja na tunafanya dunia pahali pema pa kuishi. Asanteni sana. Na kama hujakuwa na huo uwezo wa kuweza kumtumia Diana chochote ama kumsupport, ningekuomba uweze kucomment, kulike na kushare hii video. The time umeshare hii video itaweza kufikia watu wengine, na ambapo itafikia watu wengine, Diana utaweza kuconnect Diana na destiny yake, na hapo hivyo utakuwa umemsaidia in one way or the other. Asanteni sana, asante sana Diana. Naona tu nitakutafuta tena, tupige story tena. Tunakushukuru sana.
Asante.
Na pia uendelee tu kujituma tu hivyo kwa kuwa umejipata kwa hiyo maisha noma, ili tu kijaribu kusupport familia yako na mtoto wako. Usiwahi kufa moyo, mambo itakuwa sawa, na nina imani kutoka saa hii mambo itakuwa sawa na maisha yako itafunguka. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante. Karibu.